Kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara hivi sasa ninavyozungumza na wewe, anasoma namba 3, si mwingine ni Simba Sports Lunyas. Mara baada ya kumaliza mechi 5 pasi na kupata matokeo ya ushindi ya kuondoka na alama 3, alifanikiwa kuondoka na alama hizo katika mechi dhidi ya Kagera Sukari. Mecky Maxime alitamba na mengi kabla ya mchezo, ila baada ya mchezo aliona utofauti wa rangi alioizungumzia baina ya Benchika na yeye akiwa kama mwalimu wa Kagera Sukari. Karata inayokwenda kuchangwa hapo kesho ni Simba dhidi ya Wydad. Anayemkaribisha katika dimba la Benjamin Mkapa, machinjio siku zote yeye kauli mbiu yake ni kwamba hatoki mtu. Hamasa zimeanza vizuri na Miko Kisugu ni miongoni mwa watu ambao tuliwaona siku ya Jumamosi tarehe 16 akiwa mbele kabisa na semaji la CAF. Hapo namzungumzia Ahmed Ally. Tumemtembelea asubuhi ya leo kupata kujua kile ambacho yeye akiwa ni mwanachama wa Simba Sports, weka mbali ushabiki ambao yuko nao, kajiandaa vipi kuhakikisha kwamba anatoa hamasa waingie uwanjani. Brother Miko Kisugu, habari za asubuhi?
Habari nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, siku ya Jumatatu kwa naona tumeamka salama tukiwa na afya njema. Kimsingi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tumekutana tena kwa mara nyingine. Hii inamaanisha kwamba sote tumeamka salama. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda sisi pamoja na familia zetu.
Naam. Tuangazie mchezo uliopita wa Kagera au tuuache twende kwenye mchezo unaofuata?
Chochote tutazungumzia kiko sawa, lakini naamini kwamba mchezo wa Kagera tayari umeshapita. Na Simba Sports tumeondoka na point 3 na magoli 3 dhidi ya Kagera Sukari. Mimi naamini kwamba ingekuwa jambo jema zaidi tungezungumzia mchezo wa Wydad kwa sababu ndio mchezo ambao uko mbele yetu na mchezo muhimu sana ambao kila mwana Simba anatamani kuiona Simba kwamba inafanya vizuri, kwa sababu tunachokiamini kwamba kwenda kufanya vizuri katika mechi dhidi ya Wydad Casablanca ni kutengeneza au kufufua matumaini ambayo tunaamini wana Simba siku zote katika maisha yetu ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kizuri zaidi tuweze kuzungumza huu mchezo, tupeleke hamasa kwa baadhi ya mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba waweze kuhudhuria katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kutoa support kwa wachezaji wetu kwenda kufanya vizuri, kwa sababu tunachokiamini siku zote watu wa mpira, shabiki ni mchezaji wa 12 kwa football. Hata wachezaji wenyewe wanapokwenda uwanjani kwenda kukutana na vibe la mashabiki, naamini kuna kitu ndani ya kichwa chao kinaongezeka, kwa sababu wanaamini kwamba hawa watu wamekuja sisi kutupa support, hawa watu wamekuja sisi kutupa nguvu. Na kuna wachezaji wengine ambao mimi najua kwa sababu nazungumza nao mara nyingi sana, wanapokuta mashabiki kuwa wengi ndio ile spirit ya upambanaji inazidi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tungejikita sana katika mchezo wa zile Wydad, lingekuwa jambo jema sana kuliko mchezo wa Kagera Sugar ambao tunaweza tukazungumzia kwa dakika 2-3, lakini na imani ni mchezo ambao tayari umeshafanyaje, umeshapita.
Naomba niketi kwenye gayagaya la Waarabu hapo Wydad. Tunaona mechi iliyocheza Marrakech nchini Morocco. Simba ilicheza kwa aina tofauti. 90 zinakamilika. Mchezo ulikuwa sare ya pasi na kufungana. Lakini dakika za nyongeza madhaifu ya makosa yanafanyika kidogo, adhabu inatokea pale. Wydad wanafanikiwa kuondoka na goli moja. Miko, nadhani ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao unaililia zaidi alama moja kuliko kuondoka pasi na chochote. Tunakuja katika dimba la Benjamin Mkapa. Kocha Benchika akiwa ni mechi yake ya pili kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika, anadhihirisha umadhubuti wa kwamba yeye ni kocha wa matokeo. Unaitarajia mechi ya namna gani katika dimba la Benjamin Mkapa?
Kwanza mechi kama mechi natarajia kuiona mechi ngumu sana, sio mechi nyepesi kana kwamba watu jinsi ambavyo wanavyofikiria. Mechi hii ngumu inakuja kwa sababu kuu mbili au tatu. Moja, lazima tukiri vilabu bora vinakwenda kukutana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Leo unapozungumzia Wydad, unazungumzia klabu ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika. Al Ahly, unakuja kuzungumzia Wydad Casablanca. Unapozungumzia Simba, ni klabu ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika. Kwa hiyo difference ya Simba pamoja na Wydad, si ndio? Difference yake ni 5 tu kwa ubora katika bara la Afrika. Kwa hiyo maana yake katika lugha nyepesi, vilabu bora katika bara la Afrika vinakwenda kukutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Haitaweza kuwa mechi rahisi. Lakini sababu ya pili, hivi vilabu bora kila mmoja anahitaji point 3 ili kwenda kufufua matumaini yake ya kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo nautarajia kuona mchezo utakuwa mgumu sana. Lakini kwa namna ambavyo Simba Sports ilivyofanya maandalizi yake chini ya mwalimu Benchika, Na namna ambavyo viongozi na imani kwamba wanapokwenda kucheza kwenye pati yao vizuri, na naamini mashabiki wa Simba tukaenda kucheza pati yetu vizuri, kwa maana kwamba tukafurikwa kwa wingi katika uwanja Benjamin William Mkapa. Naamini Simba tutatoka na ushindi wa point 3 katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Ushindi wa pointi 3 ndio unaohitajika, lakini ukimwangalia pia Wydad yupo katika eneo ambalo sio eneo lake, kwa maana ya kwamba klabu bingwa huwa tunaona Waarabu wakiwa kwenye top top top. Unaweza ukakuta michezo aliocheza akakusanya alama 9, michezo mitatu aidha ambayo amecheza unakuta tayari zote ana alama 9 kazichukua. Haijalishi ni nyumbani au ugenini. Lakini sasa hivi mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Ubora wa Simba umeuzungumzia ni namba 7 barani Afrika. Yeye ni namba 2. Umemzungumzia namba 1 ni Al Ahly. Wote hawa Simba amekutana nao na amefanikiwa kutoa sare kote kote kwa Ahly nyumbani na ugenini. Anakwenda kupoteza dakika za jioni kabisa kwa Wydad. Unaiona Simba ikifikia malengo ya kufika robo finali msimu huu?
100%. 100% kwangu naiona Simba inakwenda kukamilisha malengo yake ya kufika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Na sio robo tu. Kwa sababu malengo ya Simba kuiona Simba inakwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Hiyo ndio target yetu ya Simba.
Robo mshafika sana
Robo tumeshafika sana. Lakini seme kila mmoja alishuhudia mechi ya Simba na Wydad katika uwanja wa D Marrakesh. Umeona vizuri? Na kila mmoja aliona performance ya Simba akiwa ugenini Morocco. Naamini huwa anamkubali sana Mwalimu Mourinho duniani, mwalimu bora, anasemaga kuna muda mwingine mchezo wa mpira unakwenda kuamuliwa na bahati.
kabisa.
Kwa hiyo kwenye ile mechi ambayo tuliocheza na Wydad kwao, mimi naamini kwamba bahati ilikwenda kuamua. Kwenye football ni vitu vya kawaida huwa vinatokea. Watu wanasema kuna makosa yalifanyika. This is football. Ili ufungwe maana yake lazima ufanye makosa.
Makosa
Kwa hiyo duniani kote ukiona timu imefungwa, kwanza lazima ukiri kuna kosa limefanyaje? Limefanyika. Likapelekea kupoteza hiyo mechi. Kwa hiyo naamini kwamba katika ile kosa ambalo lilofanyika, Mwalimu Benchika, nyinyi mlikuwa mashahidi pale uwanja wa Mwalimu Nyerere pale airport. Alizungumza, alisema tunakwenda kuyafanyia kazi yale makosa na tunakwenda kuyaboresha yale mazuri.
mazuri
Na ukipitia kwenye mitandao ya kijamii, na jana nilikuwa shuhuda Simba nimefanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Brother, Wydad Casablanca anakufa mapema.
pale kwa Mkapa,
Mapema.
nyama akiamua la kwake.
Sio umeona vizuri? Kwa sababu mimi naamini kila mmoja anakwenda kutekeleza majukumu yake. Na niwaambie tu wachezaji wa Simba, mashabiki wa Simba, tunakuja katika uwanja wa Benjamin